Mwanze kumbegi yeye, lakini mnasahau kwamba aliwaingiza katika maagano fulani ya kuwamaliza. Na mwingine unakuta kwamba hata anachukua nyota zenu, Anachukua nyota zenu ndiye anainuka nazo. So unakuta wewe hata kama ulikuwa mwalimu utafutwa kazi, hata kama wewe ulikuwa daktari, hiyo kazi hiyo hata itakusaidia. Hata kama wewe ulikuwa ni kazi gani utafutwa. Sasa anachukua zile nyota zenu, anaanza kuinuka na nyinyi mnaanza kufanya nini?
Hello guys, it's your girl Fehi na tuko ndani ya Peninah Rasugu Media. Guys, kuna story ina trend pale kwa mtandao na imeshangaza Wakenya sana. Nini ambayo inaendelea nchini Kenya? Unajua tunaelekea wakati wa siasa na mambo mengi imefanyika. So leo hii tumetafuta Bishop Israel Yohana aweze kuzungumzia ile maneno. Kuna jamaa fulani amepatikana pale Namanga akikuja Kenya akiwa amebeba nyoka kwa gari. So acha tualike Bishop Israel Yohana aweze kutuambia hii inamaanisha nini, nini ambayo inaendelea Kenya yenye Kenya hawajui. Karibu sana Bishop.
Asante sana kwa ndugu mtazamaji unayenitazama popote ulipo katika ulimwengu huu. Kuna watu ambao wananitazama wakiwa Australia, kuna wengine wananitazama wakiwa France, kuna wengine wananitazama wakiwa Germany, wengine wananitazama wakiwa Britain, Canada, Marekani na hata Russia, kwa sababu juzi kuna watu wamenipigia simu kutoka Russia kwamba wanatupata vizuri sana. Wakenya wametapakaa katika sehemu zote za dunia, na hata si Wakenya, hata Wakongo peke yake. Kuna wale Wakongo ambao wamenipigia wakiwa sehemu za Marekani na wakawa kuna jambo ambalo walilikuwa linawasumbua sana kiroho, na waliponipigia simu tulimwamini Mungu tukaomba na Mungu akatenda. Na pia watu katika East Africa kuna watu wamesambaa sana katika ulimwenguni. Kwa hivyo pia Kiswahili kinaenda kikiwa kama lugha ya nini ya ulimwengu mzima, na hata kuna wazungu wengine ambao wanasikiza Kiswahili na watu walinipigia na wakaniongelesha kwenye Kiswahili. Nashukuru Mungu kwamba Kiswahili sasa inaenda ikiwa lugha ya kitaifa. Hata kule China nimepata wa China ambao wamenipigia simu na wananiongelesha kwenye Kiswahili. So ndugu wapendwa, kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea wakati huu wa siasa, na labda niwafungue tu macho wale ambao hawajui. Watu wanaoitwa wanasiasa. Wanasiasa, unapoingia kwenye siasa, jambo la kwanza, wengi wanaoingia kwenye siasa unakuta kwamba siasa na neno la Mungu haziambatani, ama siasa na kuhubiri haziambatani, kwa sababu siasa hii unakuta kwamba wengi sasa wanaoingia kwenye siasa ni watu wamejichanganya. Wengine wanaingia katika siasa ni watu ambao wamebeba miungu yao, kwa sababu namba kubwa ya watu wanaoingia katika siasa sasa wanatafuta umaarufu na wanatafuta kutambulikana na wanatafuta kuwa na nguvu nyingi kwa sababu tu ya faida zao wenyewe. Maanake umeangalia hata katika bunge ambalo limekuwa kwa sasa, wabunge ambao waliingia mahali pale hawakuingia pale kwa sababu walichaguliwa na wananchi, kwa sababu tunaona wale waliochaguliwa na wananchi wanafanya kazi ya wananchi, lakini wengi ambao wamechaguliwa wameingia tu pale kwa sababu ya maslahi yao wenyewe, kwa sababu ya matumbo yao wenyewe tu. So katika siasa hii kuna wengi sana ambao saizi wanatafuta kuchaguliwa na wanatafuta nguvu katika namna yoyote, kwa sababu kuna watu wengi, najua wanasiasa wengi sana ambao wanaingia kwa siasa, wanaingia pale kwa kupitia kwa miungu yao ambao wanaiabudu, na nitawaambia labda ni miungu aina gani. Kuna watu ili waanze, kuna wanasiasa ili waingie kwenye bunge, wengi wao wanatafuta nguvu kutoka Tanzania, wengine wanatafuta nguvu kutoka Nigeria. Sasa wakati huu wa siasa utakuta sana wanasiasa wengi wanakimbia Tanzania na wengine wanakimbia Nigeria, na wengine unakuta labda unakutaga tu wakienda Mombasa wanakudanganya, labda wanasikia labda wanaenda kuogelea baharini, lakini wakinapoenda pale wanaenda kwa waganga. Na wengi sana wanaamini sana miungu ya kutoka Tanzania, na I think tuseme kwamba kitu kama 70% ya wanasiasa katika nchi ya Kenya wanategemea nguvu za kiuchawi kutoka nchi ya Tanzania. So na utakuta kuna wengine wanaendaga pale, wanaenda kwa mganga, wanatoa nguvu zote, wanachanjwa chanjwa, wanapakwa madawa. So namba kubwa ya wanasiasa ambao wako kwenye siasa, wengi wao wametibiwa, si kwamba wametibiwa hospitalini, lakini wametibiwa kiuganga.
So wameenda pale kwa waganga, wamechanjwa chanjwa, wamekatakatwa na mawembe. Utaangalia wanasiasa wengi, hata mtu akitoa shati utashangaa huyu mwanasiasa ni nini shida katika mwili wake. Namba kubwa wamechanjwa chanjo kwenye miili yao, wamewekwa mahalama halama. So na ni yani ni njia moja ya kutibiwa kwamba anapoingia kwenye siasa yani anapata umaarufu ambao si wa kawaida, na wengine hata wengine kuna ile tu ya kwamba apate ulinzi, maana napotumia kama mfano wakati mfano kwa yule baba rais ya nini baba Raila Odinga ambaye alikuwa opposition leader. Raila ilikuwa hata kwa polisi kumshika ilikuwa ni ngumu sana. Ulikuwa unakuta gari la Raila lilikuwa napigwa marisasi mengi, lakini unakuta Raila hayuko ndani. So tunashangaa namna gani? Kuna wakati ambapo hata Rigathi Gachagua alijaribu sana kuua Raila wakati alikuwa mahali wakati wa maandamano, lakini alitumia maaskari wengi, lakini unakuta kwamba nani Raila hakuwepo kwenye gari lile. So Raila wamejaribu kumuua wamejaribu sana kumuua wakati wa siasa. Moi alijaribu kumuua, hakuweza kumuua. Mtu anayeitwa Kibaki alijaribu kumuua, hakuweza kumuua. Hata wakati ambapo wa Uhuru walijaribu sana vile wanaweza kumuua Raila, hawakuweza kumuua. So Uhuru akaona njia mzuri ni kukaa na Raila na kwa sababu ili afanye kazi kwa amani. Kwa sababu Raila alikuwa na miungu yake na Raila pia alikuwa ametengenezwa. So kile ambacho kilimaliza Raila ni ya kwamba sasa yeye alivunja sheria, yani alivunja masharti. Alivunja masharti na miungu yake, hiyo ndio ilisababisha kifo chake. Na watu wanaulizaga hii mambo, labda wewe Apostle unajulianga wapi? Mimi ni nabii, mambo yote ambayo huwa nasema kwa sababu nimeyaona na najua vile yanavyoenda. Tangia wakati wa Shakahola nilitabiri na nikasema kwamba kutakuwa na mauaji, kuna mchungaji ama kuna mmoja kiongozi wa dini ambaye atapatikana ameua watu wengi sana, na yote yalitimia. Na wewe ambao unanifuata nifuatilia tangu yuko nyuma, utabiri wote huko ambao niliotabiri, na ikafika mahali nikatabiri kuwa kwa mauaji ambao ya Gen Z watauawa na wengine watapatikana kwamba wametupwa kwenye nini, kwenye vidimbwi vya maji, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na mambo mengi ambayo nimetabiri yametimia. Wakati nilitabiri mambo ya kufungwa makanisa yalitimia, na yote ambayo nimekuwa nikitabiri yamekuwa kitimia. So kuna kitu ambacho nataka niongeleshe kuhusu wanasiasa. Wakati wa uchaguzi huu kuna wanasiasa sasa wanajiandaa kwa sababu ya siasa ambazo zinayokuja, na kwa wengine kuna wako katika nini, wako katika harakati zao za matibabu, kutibiwa kiuganga. Kuna wengine wako katika harakati zao labda za kutafuta pesa. Na labda nizungumze tu habari ya yule nyoka aliyeletwa kutoka Tanzania. Wanasiasa wengi saizi ukiingia katika nyumba zao, wengine hata wako na rumu ambayo huwezi kanyaga ndani. Utakuta kuna wengine wako na chatu wamefuka kwenye nini, kwenye hizo rumu zao, na hata mke hawezi ruhusiwa kuingia kwenye hiyo nyumba. Hiyo chatu analishwa, anapatiwa chakula, na huyo chatu anasaidia kwamba anasaidia yule nani, yule mbunge kuwa maarufu na kuwa na pesa nyingi. So unakuta kwamba yule chatu ndio ni chatu mchana, lakini huanga anageuka. Anageuka, anakuwa wakati mwingine anageuka anakuwa mtu na atamletea pesa mingi sana. Sasa kuna watu wako na pesa ambazo si za kawaida, na nitawaambia vile ambavyo wananchi wanakuwa brainwashed na wana brainwashiwa namna gani. So wengi wa wananini wa wanasiasa pesa zao huwa zinaletwa na wao wanyama kama ambao ni nyoka ambao wanageuza kama majini, wanaenda kwenye benki wanachukua pesa. Wanapowachukua hizo pesa, utakuta wanasiasa wakati wa kampeni wana pesa nyingi sana, unaulizanga hizi ni pesa zimetoka wapi? Wanakonga hizo pesa, kuna vile ambavyo wanaletewa kwa njia ambayo ni ya kiuchawi ama wanaletewa katika njia ambayo si ya kiungu. So unakuta wanyama kama yule, wakati yuko na mnyama kama yule kwenye nyumba, anajua kwamba pesa kwake zitamwagia kama maji. So wakati wa kampeni wengi unakutanga anapotembea mahali unapatia kila muda, kila mama anapatiwa shilingi 200 200 200 200 200, wanapanga laini, wanapatiwa 200 200. Utakapotumia zile pesa hivi, utaimba ule wimbo wa huyo mtu, upende usipende.
Hata kila wakati utakuta unaota tu kwamba huyu mtu unangoja tu siku ya uchaguzi uende uchague huyu mtu na labda umekula tu shilingi 200 peke yake. So nambari kubwa ya wale watu wanaopita uongozi katika nchi ya Kenya huwa hawajachaguliwa halali. Hapana, wengi wanapitanga kiuchawi. Wengi wanapita tu kiuchawi kwa sababu unakuta nambari kubwa ya wale wanasiasa ambao wanapita ni wale watu ambao ni arrogant, ni wale watu ambao ni corrupt, ni wale watu ambao yani ni mtu ambaye hawezi saidia mtu hata mmoja. Na ndio najuanga kwamba huyu hakuchaguliwa na wanadamu, hakuchaguliwa na watu. Huyu kuna vile alifanya akaingia mahali pale, kuna vile alisaidiwa na miungu yake kuingia wapi? Kwenye ule uongozi. So nambari kubwa ya wanasiasa hapa nchini Kenya, nambari kubwa wako na miungu kwao. Kuna wengine wamefuga hawa wanyama kama nyoka, kuna wengine kwenye nyumba zao wamefuga hata nini, hata hawa wanyama wanaitwa namna gani? Hawa wanyama wanaitwa fisi. Kuna wengine wamefuga hawa wanyama wanaitwa leopard kwa nyumba zao. Wana sababu ya kufuga wale wanyama, sio hivyo tu. So yule mnyama akiwa mahali pale yuko protected. So yule mnyama akiwa katika nyumba yake hapo yuko protected. Kwa sababu yule mnyama kuna vile analinda ule utajiri wake. Kuna vile sasa anafanya utajiri wake unaongezeka. Na utakuta baadhi ya wale wanasiasa wengine unakutanga hata wanaenda wana nini, wanaweka kwenye majeneza. Wanaenda kwenye majeneza, labda wanalala ndani siku 3, siku 4. Akitoka ndani ya ile jeneza basi anakuja tu hapa hivi, atapigangi kampeni, anakuja anapatia vijana shilingi 200 200 200 200, waende wapige kelele kila mahali. Unakuta watu wa pikipiki hata wapatiwi pesa mingi, wanapatiwa tu pesa kidogo, na wanaenda kwenye petrol station, pikipiki zao zinajazwa mafuta.
Hiyo ni masharti wanapewa.
Ni masharti wanapewa. Sasa ni masharti ambayo wamepatiwa na mganga kwamba anapotoka kule aende tu zile pesa aende apatie kila mtu pale shilingi 200 200 200 200. Baada ya hapo sasa unakuta sasa wanaenda kwenye petrol station, wanajaziwa pesa kwenye nini, mafuta kwenye pikipiki. So wale vijana tu zile pesa zikianga tu mikononi mwao, wataimba huyu wimbo wa mtu, na ukicheza nao vijana watapita na wewe. Ukicheza na hao watu vijana watakumaliza. So wanaotumika sana na wanasiasa ni vijana. Na utaangalia kama saa hizi kuna hawa vijana ambao tunaita goons. Goons ni wale vijana ambao unakuta kwamba wale vijana kuna kiapo fulani ambacho wanapewa na hawapatiwi kama hawapatiwi wakipenda, kwa sababu unakuta tu ile wao vijana wanakusanywa na wanasiasa, labda wanapatiwa shilingi 1,000 moja. Baada ya kukula zile pesa wanapelekwa kwenye hoteli, wanaenda wanalishwa, wakishalishwa wanapatiwa vinywaji wanakunywa. So unakuta kile kinywaji anakunywa, anajua tu ni kinywaji cha kawaida, lakini kile kinywaji kuna matambiko fulani yamefanyiwa kile kinywaji. So wanapokula wana make kile kinaitwa covenant, kwamba huyu tutamtumikia kipindi chake chote wakati ambapo atakuwa siasani. So kuna wale wanasiasa ambao yani hao hawezi kufanya kazi bila goons. So utakuta hata kuna nini labda kama huyu naitwa sijui ni MCA sijui ni wa Kilimani ama wapi. Huyu anaitwanga sijui ni George Alai.
Yes, yeah,
Yeye hawezi fanya kazi bila goons. So yeye ako na goons wake pale ambao sasa amewachukua kama jeshi lake. Na si kwamba anawalipa, kwamba tu kuna kiapo fulani ambaye amefanya na hao wagunu watamprotect miaka yake ambaye atakuwa katika uongozi. Ndio unakuta hata ukienda kama Kisumu, Kisumu kuna goons tu ambayo wako pale ya kwamba wamekula kiapo, na kile kiapo wanakula wanafanyiwa matambiko fulani, na wanapofanyiwa matambiko, kwa hivyo yule mtu hata kuua mtu si shida.
Wanasiasa sasa na
Wanasiasa sasa wanafanyia hao goons, kuna matambiko wanafanyishwa fulani kwa wale wanasiasa. Kwa hivyo kuua si kitu kwao. Kwa sababu jambo la kwanza nataka mnielewe, mwanadamu wa kawaida ako na akili zake, ambayo yuko normal, kumwaga damu ya mtu ni ngumu sana. Lakini hao vijana wanaitwa goons, kuna kitu ambacho wanafanyiwa.
Na kuna maagano fulani, kuna kiapo fulani wanafanyiwa kwamba yule mtu kuua mtu kwake sio shida. Kwa hivyo kuna kikundi ambacho kinaua cha kuua, kazi yao tu ni kukata watu na kuua. Eh? Na kuna kile kikundi ambao kazi yao tu ni kupiga watu, kuwavunja vunja. So hao kuna viapo ambao wako nazo. Kuna wale kazi yao ni kumwaga damu.
So wanasiasa wote wanatembea kwa waganga ili wapate umaarufu.
So nambari kubwa ya wanasiasa, sisi wote, lakini nambari kubwa ya wanasiasa katika nchi ya Kenya, tuseme 70, almost 70% ni watu wa waganga. Ni watu wanaenda kwa waganga. So unapokuta wanyama kama wale, nafikiri tu ni mmoja peke yake ameshikwa. Mmoja peke yake ameshikwa. So kama ni mmoja peke yake ameshikwa, utauliza ni wangapi wameingizwa hapa Kenya bila ya kushikwa? Ni wengi sana. Na wanasiasa wengi ni werevu, hawatumii nini? Hawatumii basi. Eh? Wanasiasa wengi wanatumia hata hizi wanatumia pikipiki, bodaboda. Na bodaboda si lazima apite kwa mpaka. Bodaboda panya route ni nyingi sana. Yeye bora afikishe mzigo mahali ambapo ameambiwa afikishe na atafikisha salama. Na analipwa pesa mzuri sana, pesa nyingi sana. So wanasiasa wengi kuna vile ambavyo wanajilinda. Na kuna vile ambavyo wanapata nguvu kiuchawi. So wana madhabahu yao ambayo wameinua. Na tukitoka kwa wanasiasa, sasa tuende kwa grupu ambao wanaitwa Gen Z.
Kabla tuende kwa Gen Z, Bishop, nimeona baadhi ya Wakenya wakizungumzia hilo jambo ilifanyika pale jana hapo Namanga, wakisema kwamba pia ile nyoka inatumwa kama accident, inasababisha accident kwa barabara.
Nyoka, kuna nyoka hivingi, kuna nyoka, wale wa nyoka, nyoka si nyoka wa kawaida, ni majini. Lakini sasa anapopatikana pale, unajua sasa majini anaweza kubadilika awe kama nyoka. Nyoka anaweza kujibadilisha awe majini, nini, awe mwanadamu. Anaweza kujibadilisha labda awe mbuzi. Anaweza kujibadilisha labda awe ng'ombe, ama ajibadilishe awe mtu. Na ndio unakuta nyingi wakati wa nini, wa campaign, kila mwanasiasa huwa amepatiwa masharti yake. Anaambiwa sasa, wewe ili upite kile kiti, lazima sasa umake sure kuna damu za watu umelete. Labda kuna wengine anaambiwa lete damu ya watu kama 10. Kuna mwingine ameambiwa 20. Kuna mwingine ameambiwa 40. So inategemea na kile kitu ambacho unataka. So wengi ambao wanafanyia kama ugavana, ugavana utakuta mtu amepatiwa kiwango kikubwa sana cha damu ambacho anafaa kupeleke. Ukitoka pale uende kwa MP. MP pia kuna kiwango kile ambao anafaa nini apeleke. Ukitoka pale kwa county rep pia kuna kiwango cha damu ambacho anafaa apeleke. Na ndio unakuta wakati ambapo watu wanafanya campaign, utakuta accident zinazofanyika ni nyingi sana, eh? Na unakutaga saa hizi, for example, sasa unaokuta kama gari tuanze kama Western. Hiyo njia ya Kisumu Western, Kisumu Western, Kisumu Western, Kisumu Western ni ngumu sana ukute kwamba imemalizika labda wiki kama kuna accident haijafanyika. Lazima ifanyike. Na namba kubwa ya wanasiasa ambao wanaenda kwa waganga, na mimi labda mimi nitaje hapa, namba kubwa ya wanasiasa ambao wanaenda kwa waganga, kuna makabila ambao mimi nitataja, si wote. Namba kubwa ya wanasiasa ambao wanaenda kwa waganga ni Wajaluo, Waluhya, Wakamba. Wakamba ambao wanaenda kwa waganga, Wajaluo, Waluhya, Wakamba, na hao wengine wa kutoka Mombasa kule, kama hao wa nini, Wadigo, wa Orma, sema tu wanasiasa wa Mombasa. Na Mombasa almost karibu wote ni watu wa waganga. Na siwezi kuwa name, lakini nimesema wanasiasa, baadhi ya wanasiasa. So na pia Central Province si wote, lakini kuna wachache. Kuna wachache pia ambao wanatumia zile nguvu za kiganga. So tofauti unakutanga hivi, mtu ambaye anatumia hizo nguvu za kiganga ama ameingizwa pale na uganga, lazima afuate masharti kamili, na usipofuata masharti, basi hautamaliza vizuri. Labda kama kuna mwanasiasa ambaye anaitwa Ong'ondo Were, kifo chake ulishindwa, kilifanyika tu namna gani hivyo tu, ha? Na mwenye alimuua ni bodyguard wake. So kile kilifanyika kwamba alikosa kufuata masharti, kifo kikafanya nini?
Kikaja hivyo. So kuna wanasiasa wengi sana ambao sasa utakuta asipofuata masharti ataondolewa mahali pale mara moja. Na mimi labda nitaname saizi na name tu wale ambao Mungu ananiwezesha kwa name. Utakuta sasa kuna gavana alikuwa gavana wa Kiambu na mimi simtaji, lakini alikuwa gavana wa Kiambu. Hakuwa anaingia kwa uongozi ati kwa sababu watu wanampenda. Kile kilikuwa kinamuingiza mahali pale, kilimuingiza kwa gavana ni aliingia kwa gavana kwa sababu ya nini? Ya matambiko ambayo alikuwa amefanya kiuganga. Lakini unakuta kwamba masharti hakutimiza. Alifika mahali na akakosa kutimiza yale masharti yote ambayo yanatakiwa mahali pale. Na unakuta sasa akafanya nini? Akaondolewa kwa gavana.
Na ukipewa ile masharti huwezi omba msamaha ukikosea.
Sasa jambo la kwanza sasa, katika yale masharti, Katika yale masharti unaambiwanga chunga usivunje hata moja. Kuomba msamaha inakuwa ni ngumu sana. Kuomba msamaha inakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo unaambiwanga masharti haya chunga, usipotimiza moja basi uongozi wako unafanya nini? Unaisha. So kwa yale masharti inakuwa ni ngumu sana watu wengi kutimiza, na wanaotimiza ni wachache. Wanaotimiza ni wachache sana. So unakutaga wengi na unakutaga sasa yale masharti ili utimize. Na kuna wengine wanaambiwanga ili sasa utimize, kuna wale ambao wanaambiwanga labda watoto. Labda utoe ile mtoto ambao unapenda sana. So anaposema huyo mtoto sitatoa, basi kile ulichopatiwa wanachukua. So utakuta nambari kubwa ya wanasiasa ambao wako siasa sasa, nambari kubwa wanatumia nguvu, wanatumia miungu yao, na wengi sana wametibiwa. Wametibiwa. Mtu yule akienda mahali pale anakuwa na nguvu nyingi sana. Anakuwa na usemi mwingi sana. Kuna mtu tu akizungumza hivi amezungumza. Hata ujaribu uende wapi, hakuna kitu atafanywa, kwa sababu kinachozungumza ni zile powers ambaye amepatiwa ndiye anazungumza. So ndio nasema tunapotoka hapa sasa tuingie sasa kwa upande wa au naitwa Gen Z. Gen Z wale ambao wako sasa, ukiangalia Gen Z wengi wafanyi kazi. Gen Z, namba kubwa ya Gen Z hawafanyi kazi. Na hata akifanya kazi utakuta ile kamshahara anapata ni pesa kidogo sana. Lakini utakuta huyo Gen Z huyu anaendesha gari ya milioni ngapi? Ya milioni kama 7 ama milioni 20. Unajiuliza hii pesa imetoka wapi? Wengi wameingia kwa uganga wakiwa wadogo sana. Na utaangalia sasa kama hii kizazi kiko sasa hakitaki kanisa. Kizazi ambacho kiko hakitaki kusikia Mungu anatajwa. Juzi umesikia kuna mwanamke ameingia, kuna kamsichana tu ka Gen Z kameingia kwa matatu, kakakuta mhubiri anahubiri. Na kaliposikia mhubiri anahubiri, yale maroho yako ndani yake, yale mashetani yako ndani yake, kwa sababu haitaki injili. Na masharti ambayo amepatiwa kwamba yeye asikae mahali kunahubiriwa. Alifuruga hiyo mhubiri na akasimamisha hiyo mahubiri kabisa. Akaanza kuzungumza mambo yake. Na ikabidi mahubiri isimame, watu waanze kusikiza mahubiri yake. Na nasema hapa hivi kwa matatu tunataka peace, hapa matatu tunataka tukue na very peaceful, na mtu mwingine atapiga kelele hapa, kwani ukiingia kwa matatu lazima uhubiri, lazima nifanye nini? Usi watu wote wa Kristo hapa, ukitaka kuhubiri enda kanisani. So nambari kubwa ya Gen Z ambao wako sasa hawataki kusikia mambo ya Mungu. Na ndio unasikia sasa nambari kubwa ni wale wanapiga campaign kwamba makanisa yafanye nini? Yafungwe yote. Ndio wawe rahisi kufanya mambo ambayo wanataka kutafuta utajiri wenye wanaopata pasipo kusumbuliwa na mambo ya makanisa, pasipo kusumbuliwa na maombi. Kwa sababu jambo la kwanza, kile ambacho mtu anapoingia katika ule ufalme mwingine, shida kubwa ni asikie mtu anahubiri mahali, shida kubwa ni asikie maombi yanafanywa mahali. So namba kubwa wanafanya campaign ku make sure makanisa wamefanya kwamba hakuna Gen Z hata mmoja anaenda kanisani. Utakuta namba kubwa saa hizi wanashabikia watu wasiende kanisani. Wataanza kusema kanisa ni mbaya, kanisa ni imeingia sijui wakora, kanisa siku hizi ni business. Sasa ni kizazi cha sasa, na hivyo ndio maandiko yanasema kwamba kutatokezea kizazi cha nyoka. Kizazi cha Cha nyoka, kizazi cha uasi ambacho hakitamtambua Mungu, ambacho ile kizazi hatatambua mama yake ama baba yake ama mtu rika ya baba yake. Miaka yetu haungeweza kubishana na baba yako. Miaka yetu haungeweza kupigana na baba yako. Miaka yetu haungeweza kupigana na mtu rika ya baba yako ama ubishane na yeye. Lakini sasa unasikianga tu kijana anakuambia, "Mzae, unataka ngori ama ni ngori unadai ama katambe saa hizi?" Sasa kijana anaambia mzazi wake ni ngori unataka ama katambe. Sasa unajua dunia imefanya nini? Imeisha. Na mzazi akiendelea kucheza kutamba, hiyo itatamba. Itatamba tu mara moja. Na ukuta kwamba sasa nao hiyo ngori imefanya nini? Imepatikana. Kwa sababu kizazi cha sasa hakitambui wazazi. Na ndio nakuta nambari kubwa ya Gen Z hawaishi miaka mingi. Nambari kubwa ya Gen Z wanakufa premature death. Ni kwa nini wanakufa premature death? Kwa sababu maandiko yanasema heshimu baba yako na mama yako, miaka yako izidi kuongezeka. Lakini uzao wa sasa hauheshimu baba, hauheshimu mama, na ndio unakuta kwamba wanaishi miaka kidogo. Na unakuta watu wengi wanaokufa sasa si wazee. Ukienda kule Lang'ata saizi ukuta wanaozikwa si wazee, ni watoto wadogo na vijana wadogo. Enda mochari, wenye wamejaa huko saizi si wazee, ni vijana wadogo na watoto wadogo. Ni kwa nini? Uasi umejaa katika dunia. Gen Z ya sasa haitaki Mungu. Na ndio nakuta sasa Gen Z wengi sasa wanatafuta pesa na shortcut. Wengi wao ni wale unakuta sasa wanaenda nini, wengi wao unakuta labda utakuta wengine wameenda Tanzania, wengine wameenda Mombasa, wengine wameenda Kitui. Unakuta Gen Z wengi ni wale unakuta analala kwenye jeneza siku 7. Anapelekwa kwa majeneza siku 7 atengenezwe.
Lakini wanasema ni forex, wanafanya forex iko na pesa.
Hakuna kitu kama forex. Hata kama forex iko, kuna ile genuine na ile ambayo sio genuine, lakini namba kubwa ni wale vijana ni kuenda wanaenda kutengenezwa wapate utajiri wa haraka. Na hivyo hivyo wanapata utajiri wa haraka, hivyo hivyo ndio wanakufa haraka. Unakuta tu mtu ametajirika mara moja, lakini baada ya muda kidogo maisha yake yanakatika hivyo. Kwa sababu nao pia yale masharti kufuata inakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu Gen Z wengi unaambiwa kwamba jambo la kwanza ukiingia katika ule ufalme ule ambao ni wa shetani. Jambo la kwanza, kuna wengine napatiwa masharti, naambiwa mambo ya wanawake wachana nayo. Wengi wanaambiwa hata walale na nyoka. Sasa unaambiwa kwamba wewe ukitaka kuendelea kutajirika, mke wako atakuwa ni nyoka. So utakuta Gen Z analala anafanya sex na nini? Na nyoka. Utakuta hata mwingine anaambiwa wewe kila siku kabla ulale umehakikisha umekisi nini? Umekisi nyoka. Kama vile ambavyo tumeona mwingine hapa hivyo nini, tumeona kuna mmoja ambaye ame trend akikisi nini? Nyoka. So wengi wanapatiwa masharti ambayo ni magumu sana. Ngumu sana. Na sasa mtu anashindwanga, utaelewaje hizi pesa si za Mungu? Utaelewaje hizi pesa si baraka za Mungu? Pesa zote ambazo zimepatikana kwa Mungu, nakutanga huyu mtu mwenye ako na pesa ni mtu mkarimu sana. Ni mtu anapenda kusaidia watu sana na hizi pesa zake. Ni mtu anatenda matendo mema na hizi pesa zake. Akiona watu wako na shida anawahurumia. Akiona mtu fulani labda amelewa mahali anamuinua. Akiona labda mtoto fulani amefukuzwa shule anaenda anamuinua. Lakini pesa za shetani zina masharti. Pesa za uganga ziko na masharti. Pesa za kuzimu ziko na masharti. Masharti yake ni ya kwamba zile pesa hazipaswi kuguswa na mtu yote. Hapana. Zinaguzwanga tu labda wakati wa kampeni kwa ili watu wale wakutumikie.
Na familia yako pia.
Sasa hiyo pesa huwa tu ya kwamba kuna ile sacrifice unatoa, inakuwa tu ni pesa ni yako wewe na wale ambao umechagua, wale ambao umepeleka majina yao wapi? Huko. Na umewatolea sacrifice. Kama uko na watoto watano, una make sure hao umewatolea sacrifice wakubalike na ule ufalme wa huko, ndio hizo pesa zifanye nini? Zifanye kazi na hao.
Na wakati Gen Z wanaingia pale Freemason ama jicho la tatu, kuna sacrifice wanatoa.
Lazima itolewe, si bure, lazima itolewe, si bure, lazima itolewe. Na ndio unakuta wengi wakiingizwa kule wanakataa Kwa sababu hawawezi masharti ya huko. Masharti ya huko, ili sasa ukue Freemason kamili, lazima utoe sacrifice. Sacrifice ya kwanza ni mzazi. Yeah. Sacrifice ya kwanza ni mzazi. Na utakuta jensi wengi ambao ni matajiri, utakuta hana baba ama hana mama, hata wazazi wote hao nini hawako, kwa sababu sacrifice ya kwanza inakuwa ni mzazi. Yeah. Mzazi wako ni sacrifice ya kwanza. So ukitoka mahali pale sasa ukaekae kidogo, ukizaa watoto, mtoto ambaye anazaliwa na mke wako huwa ni sacrifice ya nini? Ya ile ufalme. Na utakutaga sasa, na ndio nakutaga watoto wengi, unaweza kuta labda unakutaga yule mama akienda kuzaa akiwa na mimba, hiyo mimba kabla haijazaa, kabla hajazaa, inapofikia tu miezi ya kukaribia kuzaa, mtoto anafanya nini?
Inatoka.
Inatoka. Mimba inatoka. Ama akizaliwa unasikia amekufa nini? Amekufia hospitali? Hajakufia hospitalini, amechukuliwa. First born amechukuliwa. Na wengine unakutaka sasa nao wengine watazaliwa ndio, lakini akizaliwa si normal. Akizaliwa si normal.
Bishop, wakati unasema hivyo nimekuwa nikifanya uchunguzi kwa siri ambayo inafanyika pale Freemason. Vijana wengi wanaingia pale Freemason, wanaambiwa kwamba ukishaingia pale kuna kiwango fulani unapewa ya 60, 64 nini, 64 million, ya 64 million. So ukishapewa ile pesa wanakuambia hakuna sacrifice. Sacrifice ambayo utatoa ni ya wanyama. So tumekuwa tukiona nini, watu wengi wameingia jicho la tatu ama Freemason. Unapata mtu ananunua ng'ombe ama mbuzi, anaenda anachinja na anaita watu wanasherekea, wanafanya sherehe. Hebu zungumzia hilo jambo.
Kuna ile inaitwanga madhabahu sacrifice za damu. Sacrifice za damu unakutaka ni zile zinaleta vifungo katika familia. So kuna unasikia sasa kuna ile first step ya kuingia wapi kule. Na first step ya kuingia huko, unapoingia huko unaendanga unaingiza watu wenu bila hao kujua. Nataka nifundishe watu hapa hivi. Labda na tunaambiwanga ukiingia pale hakuna sacrifice unapeana kwa watu, kwa nini? Lakini kuna watu wa familia ambao unawaingizaga bila hao kujua. Kwa sababu unaendanga unanunua kama ni ng'ombe, unaita watu wa familia. Huyo ng'ombe anachinjwa, mnakula pamoja. Na wakati mnapokula pamoja, eating together, hiyo ni covenant. Inaitwa covenant. Nataka nifundishe watu habari ya covenant. Covenant ni wakati ambapo sasa unakuta kwamba wakati ambapo sasa nyinyi kuna mmoja wa familia anawaita get together, ama unasikianga goat eating. So msikimbilie goat eating zote ati ni nzuri. Hapana, kuna goat eating mnaenda kukula na inakuwa sasa mnafanya maagano ama mnaingizwa katika ule ufalme bila kujua. So inapofika hivyo nyinyi wote mmekula, kuna yule ameingizwa hapo pasipo yeye kujua. Kuna yule ambaye ni targeted kwanza kwa hiyo familia, inasemekananga ni mtu fulani, ama unakuta labda ni mzazi, vile nimekwambia ni mzazi. So unakutaga mzazi tu huyo, baada ya kukuta tu huyo, unakuta unaweza kuta aidha mzazi tu ametoka, akishatoka tu pale kwa barabara akutane na ng'ombe. Akutane na ng'ombe, ng'ombe inamgonga na anakufa. Baada ya nini? Ya kula, mmekula Ama baada ya hivyo kutatokea tu kitu ambacho hata ukuta hakieleweki, aende pale labda tu ateleze na anguke.
pamoja. Na ni kwa nini watu ambao wameingia huko wakifanya hiyo sherehe ya kukula ng'ombe ama mbuzi, wanachukua ile mifupa wanaenda nayo, wanapelekanga wapi?
Sasa ile mifupa, kwa sababu ndio unaelewa sasa, hiyo ni sacrifice, ndio? Sacrifice hiyo, wakati ambapo mnatoa hiyo sacrifice ya wanyama, ile mifupa hiyo inapochukuliwa, kuna mahali huwa inapelekwa, inaenda kuchomwa.
So inapoenda kuchomwa ile jivu, Ile jivu sasa ndio wachawi wanatumiaga. Ile jivu ya ile mifupa ndio wachawi huwa wanatumiaga.
Kutibu nayo.
Eh, ndio wanatumiaga sasa kutibu nayo. So nasikia mtu ameenda kutibiwa. Unaenda ameenda kutibiwa na nini? Ile jivu ndio kutibiwa nayo. Wakati ambapo sasa unakuta mtu ameenda amekatakatwa, amekatakatwa na wembe, hiyo jivu huwa inamwagwa wapi? Kwenye hizo mikatakato ambazo umekatwa. Sasa ndio inaitwa kutibiwa.
Na mwenye amekula hiyo nyama inamwathiri. Inaweza muathiri.
Sasa mwenye amekula hilo nyama, mmefanya covenant, mumeagree. Mumeagree kuingia katika ule ufalme. Mumeagree kuingia katika ule ufalme. So kuagree, it is not a matter ya wewe kupenda. Unaingizwa by fire by force. Unaingizwa by force. By force ni wakati ambapo sasa unakutaga tu baada ya yale madhabahu kufanywa, labda mtu amekuja katika familia, amewaita goat eating. Mnachinja yule mbuzi, anachinja yule mbuzi na mnakula nyinyi wote. So unakutanga baada ya hapo kunaingia tu magonjwa katika familia. Kunaingia labda kitu kama kansa katika familia.
Familia.
Kunaingia tu kiugonjwa tu fulani katika familia. Hiyo kiugonjwa inaanza kuwamaliza what step by
step by step.
Unakuta katika familia tumezika huyu leo. Baada ya kaka kuna yule atazikwa atafuatiwa. Na the same same ugonjwa ndio unakuta ndio umeua, labda imeua babu yako ama imeua baba yako. Unakuta the same same ugonjwa labda litaua mama, ama the same same ugonjwa litaua ndugu yenu. The same same ugonjwa litaua labda watu wa familia. Kuna kutoka labda sijui babu alikufa na hii, baba alikufa na hii, shangazi alikufa na hii. So inakuwa ni the same same ugonjwa ambayo inafanya nini? Inaua watu katika familia. Utakuta labda ni hiyo cancer, ama utakuta ni diabetics, ama utakuta ni kuna kiugonjwa tu fulani kinaua watu katika familia. Wengine unakuta ni ukimwi. Unakuta tu mtu mmoja katika familia anakufa na ukimwi, atakayefuatia atakufa na ukimwi, atakayefuatia atakufa na ukimwi, mpaka familia yote inakuwa inakufa na nini? Na ukimwi. Wakati ambapo mlikusanyika get together ama goat eating, nataka mnisikilize watu ambao mnanisikiliza hapa hivi. Kuna kitu kinaitwa goat eating. Msifurahie kila goat eating ati leo makazi tumekutana. Oh, leo sijui tumekutana family
Gathering.
Family gathering.
Gathering.
Eating together. Kuna mmoja wenu huwa anafanya matambiko. Na sana sana ambaye ameandaa ile sacrifice, ile ameandaa hiyo goat eating. Utakuta baada ya goat eating huyo mtu anaenda anakuwa tajiri sana. Na familia mnabaki na kiugonjwa ambayo kinawamaliza step Step by step, step by step.
step by step. Sasa mtu atajua aje ameingizwa pale?
Sasa lazima sasa nawe ufunguke macho ya kiroho. Unapokuta kwamba kuna kiugonjwa kimeingia na kikukua. Eh? Na lazima ufunguke macho. Na wengine unajua wanafanyanga hivyo kuwafunga macho, kwa sababu mnapofanya ile agreement hamtafunguka macho. Mjue ni yeye amefanya. Mnaanza kusifu yeye. Mnaanza kusema huyu kijana wetu ako na upendo mzuri sana, akikuja hapa lazima tuchinje mbuzi, akikuja hapa lazima tukule pamoja, akikuja hapa lazima tufurahi. Si kufurahisha, anawafurahisha, anawamaliza. Anawamaliza. So inahitaji tu mtu afunguliwe macho ajue kinachoendelea ni nini. Lakini msipofunguliwa macho mtaangamia familia mzima. So unakuta tu labda baada ya eating nini, baada ya tu ya goat eating hiyo, unakuta katika familia labda unakuta kuna watu wengine walikuwa na nyota kubwa, wengine walikuwa na mafanikio sana, wengine alikuwa na kazi mzuri. So unaanza kuona tu mambo yanaanza kurudi kuenda vibaya, watu wanaanza kufutwa kazi, watu maisha yanaanza kuwa ngumu, wengine wanaanza kuhangaika tu, ili sasa wewe mkuwe mtumwa wake, mwanze kumbegi yeye. Lakini mnasahau kwamba aliwaingiza katika maagano fulani ya kuwamaliza. Na mwingine unakuta kwamba hata anachukua nyota zenu. Anachukua nyota zenu ndiye anainuka nazo. So unakuta wewe hata kama ulikuwa mwalimu utafutwa kazi, hata kama wewe ulikuwa daktari, hiyo kazi hiyo hata itakusaidia. Hata kama wewe ulikuwa ni kazi gani utafutwa. Sasa anachukua zile nyota zenu, anaanza kuinuka na nyinyi mnaanza kufanya nini?
Mnaanza kuteseka. Hivyo ndivyo watu wanaingizwa katika maagano ambayo hawaelewi. Na mtu anapoingia katika Freemason, unajuanga kuna mtu aliingia katika Freemason. Sasa anaanza kuwatoa one by one, One by one.
One by one.
Nimepigiwa simu hata na watu wakiwa ambao wako London. Kuna mama aliniambia hivi, msichana wake alikuwa ameolewa na mtu mkubwa sana wa serikali hiyo ya nini ya Canada, na akawa mtu mkubwa sana, yani mtu mkubwa sana, serikali ikisema kitu inafuatiliwa. Lakini mtu mmoja tu katika familia alianza kuwa sacrifice one by
One by one.
So saizi unakuta sasa hata yule mtu ambaye alikuwa mkubwa pale ni mgonjwa, kugonjwa mwingine ambaye hamkangi chini, hamkangi hapo. Unajua akiamka hapo hivyo, jambo la kwanza yule ambaye aliwatoa sacrifice, maisha yake itarudi chini. So atakaa hivyo hivyo mpaka utajiri wake uzidi kuinuka na uinuke ze. So kuna watu wamewekwa kwenye wheelchair, kuna watu ambao wamepooza katika familia, kuna watu ambao unakutaga yani yule mtu hata kuinuka tu kwa kitanda ni ngumu. Mwingine hata anatembelea wheelchair, haiko hivyo, lakini tu kuna mtu aliwaingiza pasipo kujua. Kwa hivyo katika familia, family gathering, nyingi ya zile family gathering huanga ni mitego. So usikimbilie sana kama katika family gathering. Kama wewe umeokoka, nafikiria ni vizuri ufunguke macho hii. Mambo ya family gathering usikimbilie sana. Mambo ya goat eating usikimbilie sana. Moja mingi ya zile goat eating huwa ni covenant mna make. Na unakutaka mkisha make your covenant katika familia, mnaanza kuisha one by one. Mambo yanaanza kuharibika, wengine hata wanakuwa waenda wazimu, wengine yani unakuta tu maisha yameharibika tu yani, Inakuwa tu yani maisha yanaharibika tu, inakuwa sasa vile mlivyokuwa mnaenda mbele mnaanza kurudi nyuma. Na ni mtu mmoja anafanya muende hivyo mrudi hivyo ndiye azidi kuinuka. So ni vizuri watu wafunguke macho sana.
Tukimalizia, ushauri wa mwisho kwa vijana ambao wanataka pesa ya urahisi, hawataki kufanya kazi.
Kuna vijana ambao nitawaambia na mimi nataka niwatahadharishe. Jambo la kwanza, pesa ya rahisi inapatikana kwa haraka, na hivyo inapatikana kwa haraka, hivyo hivyo ndivyo inakumaliza kwa haraka. Nambari kubwa ya watu ambao wameingia mahali pale wanaishanga tu hivyo hivyo. Kuna mtu ambaye alikuwa mwigizaji wa Tanzania, sijui tunamuitanga nani, yule Kanumba.
Kanumba.
Kanumba wakati tu alipoingia mahali pale alipata utajiri mwingi sana, akawa milionea mkubwa sana, lakini kilichomuua alikufa premature death. Nambari kubwa ya vijana ambao wanaingia kutafuta pesa haraka wanakufa premature death. Hakuna mtu anafikisha, wengi wao unakuta watu wafikishi miaka 40, hapana, wanakufa premature death kwa sababu vitu vya shetani, jambo la kwanza, havina maisha. Chochote ambacho ni shetani hakina maisha. Wewe unakimbilia unasemanga ni afadhali ufurahie kwa muda mchache ukufe kwa kuliko kuteseka. Vijana wengi wanasema ni afadhali kufa kwa kufurahia muda mchache ukufe badala ya kuteseka miaka mingi. So utajiri huo wa haraka ni hatari katika maisha, na nafikiri ni wakati ambapo vijana wafunguke macho, msikimbilie utajiri wa haraka. Vile unavyokimbilia utajiri wa haraka, hivyo hivyo ndio utaacha dunia hii haraka. Ndio unakutanga hata wanasiasa wote wameingia katika nini, katika uganga, wanamalizanga na vifo vya haraka haraka, kifo cha haraka haraka.
Asante sana Bishop, mafunzo yako tumeisikiza na tumechukua moja mbili tatu. Naomba utupe namba yako mahali unapatikana.
So nitawapatia namba yangu, lakini kumalizia pale niwaambie hivi, Yesu ndiye njia na Yesu anarudi na njia ya uzima ni Yesu Kristo. Nambari ya simu ni 0722744672, 0722744672. Msisahau kwamba tuko na foundation ambayo inaitwa Peninah Rasugu Foundation ya kusaidia wamama katika slums, na uko mahali pale ungetaka kutuma donation yako, Ni vizuri ututumie, you are welcome kutuma donation yako tuweze kunini kusaidia wale mama kwenye slums. Na pia baada ya hivyo pia tunafanya kazi ya Mungu. Wewe unaweza kusupport kazi ya Mungu, unaweza kutununulia hata chombo kimoja cha kuhubiri, unaweza kutununulia chombo kimoja ambacho unaweza kutununulia speaker, unaweza kutununulia mixer, hii kazi ya Mungu ikaweze kuendelea. So narudia tena nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom, Mungu awabariki.